Has the right ya kujiapisha, alafu anakuja kutulecture ati he saved this country from a coup. Ask Gaucho. Raila said he saved this country from a military coup. Military imemuruka. Ask Gaucho, why has there nobody has been accused of treason? Na tunajua Ruto ni mnyama, hawezi samehea mtu. Kama kuna treason, Raila is just looking for a scapegoat ya kudanganya ya Jaluo yake ati oh, kulikuwa na treason, kulikuwa na serikali inageuzwa. Raila is a man who has been jailed for 8 years kujaribu kugeuza serikali ya Moi wakiwa na baba yake. This old man believes that he must be president. They call him a democratic man. In democracy, like in countries with democracy like America, when a person is in opposition head, akishindwa, next election anaachanga mwingine anasimama. Why does Raila Amolo Odinga think that he's the only opposition leader who should be vying for presidency? Ati hawezi ashia kina Kalonzo because he believes if it is not him, it is him. And he says that anashidagwa kila wakati. Kwa nini anashidagwa na anajoin ambao wanamsh? I'm just telling you these things. You should look at this man as an opportunistic ambaye anatumiaga hawa vijana. Huyu kijana alikuwa kwa ghetto juzi, amenunuliwa kiti ambayo inakaa leather, anaweza mpaka kufungua kamera analiga, anaona kama ameachieve. Listen, if you say the slums have many Kikuyus and everything, at least Kikuyus are the majority in this country. Why are Luos the majority in Kibera? Yes, they are not the majority in this country. Wakikuyu ni wengi, kuna Waluhya, kuna Wakalenjin, lakini why are Luos the majority in a slum that Raila has served the most as a member of parliament? An opportunistic idiot. Hizo ma kaunti za Kisumu, Nyanza, makaunti zote za Nyanza zinapatia Raila mkono. When you go against Raila, you are chased away. And it happened with Migori governor. Ni vile ma MC wa Migori walikataa. This man Raila Odinga aliungana na Uhuru wakafukuza Sonko. Waliungana na Uhuru wakaungana na Ruto wakafukuza Gachagua. But somehow they think that Kikuyus must vote for them. They somehow think that Raila is the option. Listen, even if elections were held today and it was Ruto versus Raila, Raila is never an option of leading this country. This man survives on handshakes and using young men like you to come and think that you can, imaginary disruption. Lakini mimi niko hapa kama Gitugati nikisema wembe ni ule ule venye tunatandikaga nyinyi kutoka 1922 na msitwambie Moi alirule 24 years. You should at least tell Gaucho when Moi ruled for 24 years, he had Kibaki as his vice president for 10 years. He had Saitoti ambaye alikuwanga Mkikuyu and he had Karanja. He has never had a Luo as a vice president. Waache kutisha sisi na utugojee hapo Thika Road. We can see what you are doing. Raila, mtu akienda Mathare wanatokea wote wanaanza kuibia watu na visu. We are not going to be intimidated. Na hakuna siulizi Gaucho maswali, he's not of my class. I cannot ask him questions. I'm just telling him you don't even actually nimekuja hapa by mistake. Haufai kukua unapata hata rhyme right ya kuwa unabisana wembe ni ule ule, tutatandika huyo msee. Huyu msee wakati alikosa kuchaguliwa, kuna kijana anaitwa Jalango. Jalango alisema atafanya kazi na Ruto. Raila chased Jalango from a meeting because of working with Ruto. But somehow when Raila works with Ruto, it is okay. But his MPs should not work with Ruto. Wakiwork with Ruto against his wish, it is wrong. A very big opportunistic mtu. Mtu ameweka Nyanza, watu bado wanaishi kwa nyumba ya matope. Can you imagine? Watu wanaishi kwa nyumba ya matope, hata hakuna sitima. Watu wao wanakufa kina Baby Pendo. These people have never gotten justice. Ati Gen Z ambao waliuliwa last year wanapata justice kuliko Wajaluo ambao waliuliwa 3 years ago. Raila sits down with Ruto and 2 years ago Ruto's regime killed more than 60 Luos. For crying out loud. Raila akiweka sufuria kwa kichwa akisema Ruto must go. But Raila akapelekwa Bomas, akawekwa kiti msuri, akapromisiwa African head of state. I'm happy that African presidents walicheza kiwao. Na at least Gaucho can now get. It's not a problem with Mount Kenya. Hatuna shida na Raila. Raila hana nyota, hata mapresident walimkataa, kila mtu alimkataa, hanaga nyota. Na come 2027 wembe ni ule ule. Tulinyorosha wao wakiwa vijana wadogo, wakiwa Pentagon. Saizi that old man is over 80 years. He thinks that he can beat us. Beat who?
This young man needs to be told, wake up and smell the coffee. Wacha kusema ututambue tu kupigania uhuru. Tuambie Jaramogi alipigania uhuru gani? In fact alikuwaga Takunia, ndio maana akakaa age, alikuwaga anapatiwa wadhani na wasugu. He was a Takunia na kidogo akawekwa ndani, alikuwaga because not all Luos have a problem, but we have a problem with that old tractor. He is never an option for this country. He will never be an option. Kazi yake ni kublackmail, apewe kiti moja mbili, awekwe prime minister afurahie, aanze kusema nataka mkeka nusu, mkeka quarter, sijui mkeka kubwa. But Gaucho, I'm here to tell you, hata mtupige mfanye nini, wembe ni ule ule. I'm here to assure you from Wamunyoro village, come 2027, we are going to serve you what we have always served you. Defeat. We are going to beat you.
Nimekubali.
Mlikuwaga na uhuru, hamkufanya kitu, mlishindwa.
Nimekubali, naweza ongea kidogo.
Mlishindwa na come 2022 tunawashinda tena na hakuna
Nimekubali. Naweza ongea.
Githaiga ta mũhe kamweke arie, mũhe kamweke arie Githaiga witũ.
Naweza ongea.
Kĩaria nini nĩ wakinyanga biũ.
Naweza ongea.
Nĩ egũkua, wacha apumue kidogo alafu utarudi.
So unaona hiyo kitu huyu ndugu yangu amesema. The same thing ambayo anasema ya kwamba sisi Raila Odinga sio option na Wajaluo since hiyo miaka yote mmekwanga mkitukanyaga.
Githaiga ndũgathiĩ ũrĩ o haha.
Mimi hiyo sina shida nayo. Mimi hata sina shida na hiyo. But in 2027 sisi hatutakuwa na candidate. Candidate yetu ni William Ruto. So sahii nyinyi ndio mnafaa mwanze kuenda seminar, muende retreat, muende workshop, mtuletee candidate. Then mkishatoka retreat,
Wetu Kalonzo Musyoka
Abotige hanini hanini Githaiga. Reke nyambe heane maũndũ ma tribalism nĩ mathira hũrai mwaki.
sio lazima tukuwe na candidate bora. Anything against Raila, Murima will be anything against Raila and will always beat.
mimi haina shida. Mimi haina shida.
And if you want to know the losing side, look at the side that Kondele is supporting.
Hii haina shida.
It has always lost. Whether they have the president or not, they have always lost and they will lose again.
Wacha niseme hivi. Haina shida bro.
Thank you very much. Thank you. You have always lost and you will lose again.
Ile kitu naweza sema ya kwamba ile kitu naweza sema
Gaucho, acha kupatiwa ati umebaiwa kiti ya redha, mutashindwa like usual.
hiyo kitu naweza sema si tuongee mimi sijalewa.
Mulikuwa na Uhuru. Uhuru alikuwa mpaka na deep state.
Mimi sijalewa na niko na pombe kwa nyumba. So tusikizane, niko na pombe hata zikushinda yenye umekunywa.
Hey babe, umeanza kukunywa pombe juice ati Jerewa niko na pombe kwa nyumba.
Na zingine unapiga nduru na umekunywa konyagi. Najua zingine unapiga nduru hivyo na umekunywa konyagi.
Huna na hiyo vest ya Motuba, na hiyo vest ya Motuba, na hiyo vest ya Motuba umefaa.
So tulia tu. Tulia tu. Tulia tu, haina shida. Nafikiri tunafaa tuongee. Nikuwe ni vae ya mbao, ni vae ya nini, lakini tunataka tu tusikizane. So ndio maana nasema ya kwamba hakuna vile tutamaliza tribalist. Hakuna. Hiyo ndio maana mimi navunia kukua Mjaluo. Na that's why sikusema ya kwamba mimi naweza omba msamaha. Hata ikuwe naongea mbaya aje, siwezi ongea msamaha. Hata wengine walikuwa wananitumia messages, oh, tutakuua, tutafanya hivi, nacheka tu.
Tibim, Tibim, Odinga Tibim, Raila tialala, tialala, NASA, NASA, NASA,
Kwa sababu mimi kitu najua, kitu mimi najua, kitu mimi najua in
NASA, Ige, NASA, NASA.
2027, ile kitu mimi najua ni ya kwamba huyo mzee ambayo watu wamemdharau nini nini, hata huyo babu ambayo mnasema eti babu akuje 2027 sijui mpee kiti sijui mna nini. Unajua ule mtu ajui watu wa Central ndio wanaweza sema ya kwamba mtu wa Central ako na mimi. Eti sasa babu asimame na huyu mbunge wa Dandora Gakuya eti yako hapa. Mkikuwa naona Gakuya, jina Gakuya, alafu anaona Babu Owino Ngilutieno anataka kutii. Hey, yawa. Na walivote Sonko wakaona vile Sonko aliwafanya. Wakivote alafu wanasema ya kwamba Raila Odinga ndiye aliungana na Uhuru Kenyatta watoe nani? Watoe Sonko. Hiyo ni uongo. Juzi wale walivote Gachagua nje, Wakikuyu MPs walikuwa wangapi? Wale walitoa Gachagua. Kwa nini hao MPs wa kutoka Central hawaku walk out? Kwa nini? Ndio waseme ya kwamba eti wabunge wa ODM peke yake ndio kuna shida. Central MPs majority hawako, walivote Gachagua nje.
Moderators mauga gwakane nĩ sawa.
Unajua Gaucho, niĩ ndirenda mbara gĩthemba kĩu. That's not the kind of politics we do.
Kwa hiyo kitu jamaa anasema hiyo, anasema na hasira ya kwamba watatukanyaga, alafu unasema mimi nisiseme ya kwamba watu watakanyagana ya nini?
Reki, reki, reki demere, mera, reki jere mere no ma.
Moderators mauga gwakane.
Iko hivi
Haya, tũthiĩ.
Si mnataka kufanya ile mlifanya juzi, Ruto alienda Mathare mkatokea kwa barabara kuduga watu visu, watu mnawaibia simu. Yaani you people you are just idlers. Kazi yenu ni kukaa Jacaranda, alafu kazi yenu ni kutokea kwa barabara kuduga watu ambao wanatoka kasi visu mpate masimu. You surely. And then you come here. Let me tell these people the truth. Listen here.
Mimi nakuuliza bro, wewe unasema eti Wajaluo wanakaa, unasema Wajaluo wanakaa nje wanadunga watu visu.
Listen here. Give us a better candidate than Raila Odinga. Give us a better candidate than Raila Odinga.
Wale wasichana wanakulishwa mavi huko nini inakuwa Wajaluo?
Wewe ndio unakulisha wasichana mafi.
Wale wanakulishwa mavi na Wanigeria ni wanakuwa Wajaluo?
Of course.
Wale wanakulishwa mavi na Wanigeria
Of course, uko na statistics. Wewe hata hujui kuongea Kisugu.
huko nini inakuwa Wajaluo Kilimani?
Uko na statistics ya kusema ni Wakikuyu.
Ni Wajaluo wanakulishwa mavi au wasichana wa Kikuyu?
Oh, ni nyinyi mnakulishwa wacha.
Wacha upuzi. Wasichana wangapi wako wa masingle mother wala wanaita wasichana wanaita watoto wao Kamau na Ninjo?
Wewe, do you have statistics?
Thayũ
Do you have statistics?
thayũ nyũmba, thayũ, thayũ.
I asked a very good questions. I asked a very good question. Why is it that Luos are among the top in the slums, even in Kibera, the biggest slum in Africa, yet Luos are not even the majority in this country? Always thinking kila siku ati when Kikuyu speak ati we are interested in them. Kila siku we interested.